Haya ni baadhi ya makazi ya watu ambayo yameathiriwa na wanyama aina ya tembo ambao wanadaiwa kuvamia mara kwa mara vijiji vya Ngarambe na Tapika, halmashauri ya wilaya ya Rufiji mkoani Pwani. Said Mayoro ni katibu wa jumuiya ya kuhifadhi maliasili vijiji vya Ngarambe na Tapika MUNGATA, ambaye yupo mkoani hapa kwa ajili ya kupata mafunzo juu ya Baioanuwai, yani viumbe hai, chini ya shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira la WWF. Anaeleza athari zitokanazo na tembo hao.
Mazao ya wananchi yameharibiwa kila siku. Pia tembo hawa wamefikia sasa, wamejikita zaidi katika maeneo ya makazi na kilimo na kusababisha hata kufanya uharibifu katika nyumba mbalimbali za wananchi na hatimaye kubomoa baadhi ya nyumba za watu na kuweza kuchukua kupata mahitaji ya vitu mbalimbali ikiwemo kunywa pombe hata zile za kienyeji ambazo kwamba wamepika wale wananchi kwa ajili ya kuweza kujikimu katika vipato vyao vya kila siku. Lakini kwamba wanyama hao wamefikia sasa, imekuwa ni changamoto kubwa sana mpaka wanaweza kuchukua pombe zilizopo ndani na wao wanaweza kunywa.
Tembo anavamia mpaka yanafika kwenye majumba, hata nyumba ya bati ukijenga na ezua majembe ukiweka sehemu utayakuta amekwisha hamisha, ameenda kuweka sehemu zingine. Majembe ya kulimia ukiweka bandani utayakuta pale bandani ameyatoa. Anaenda kuweka sehemu zingine pale, sasa unatafuta unaenda kuyakuta mbali alikoweka.
Numan Amanzi ni mtafiti kutoka taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania TAFORI Kibaha mkoani Pwani. Anaeleza aina ya wanyamapori walio hatarini kutoweka wakiwamo tembo pamoja na utowekaji wa misitu nchini kila mwaka.
Kwa mujibu wa tathmini ambayo ilifanywa na serikali na ripoti yake kukamilika mwaka 2015 kupitia mpango wa kufanya tathmini ya misitu maarufu nafahamika kama NAFOMA, ulionyesha kwamba takribani hekta 450,000 zinatoweka kwa kila mwaka za misitu, na kasi hii ya utowekaji wa misitu unachangia kwa sehemu kubwa kupungua kwa bioanuwai, na hii ni kutokana na ukweli kwamba misitu ni sehemu kwa namna moja au nyingine inachangia ya uwepo wa bioanuwai za aina tofauti tofauti. Sasa unapotoweka misitu, maana yake ni kwamba viumbe vingi vitatoweka.
Kwa upande wake, afisa uragibishi wa shirika la WWF anayesimamia mradi wa kupaza sauti dhidi ya Baioanuwai Nuhu Salasala akaeleza lengo la kuwakutanisha wawakilishi wa wananchi na asasi za kiraia katika mafunzo hayo ya siku tatu.
Tumeona haja kama WWF ya kuandaa mafunzo haya ya wananchi pamoja na asasi za kiraia ambazo mara nyingi hufanya kazi na wananchi kuweza kujua masuala ya bioanuwai na baadhi ya makubaliano ambayo nchi kama nchi imeingia na sisi ambao tunatakiwa kutekeleza masuala ya bioanuwai waweze kuyafahamu. Mwaka jana mwezi wa 12 kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 19 dunia nzima nchi zaidi ya 196 zilikuwa Canada, Montreal, kwa ajili ya kujadiliana masuala ya bioanuwai.
Jumla ya washiriki 28 kutoka kamati za maliasili za vijiji, kamati za usimamizi wa wanyamapori za vijiji, jumuiya za uhifadhi wa fukwe za bahari na wadau kutoka asasi za kiraia wanapatiwa mafunzo hayo na WWF.